Tutaangalia neno la Bwana. Somo linasema nguvu ya ndoto, maono, wazo na namna ya kushinda vita ya hiyo ndoto, maono au hilo wazo. Haleluya.
Amen.
Nguvu ya ndoto, maono, wazo. Unaweza ukaandika chochote kile, inamaanisha ni kitu kimoja. Ninaposema wazo, ninaposema maono, ninaposema ndoto, inamaanisha ni kitu kimoja. Lakini pia na namna ya kushinda vita inayozaliwa katika hilo wazo ama hiyo ndoto ama hayo maono ambayo Mungu ameachilia. Halo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanafunzi wa Kristo, hebu mnipungie mikono namna hii. Wanafunzi wa Kristo wana somewhere to take a note. Hapa tumesema tunataka wanafunzi, hatutaki washirika. Mshirika anakuja kanisani na kasimu kake tu hivyo, hana safari huyo. Lakini mwanafunzi anakuja kupokea kitu, anakuwa amejiandaa, yuko na tensi, yuko na Biblia, yuko na daftari, anaenda madhabahuni kwa Bwana. Huyo ni mwanafunzi, si ndio? Kama ambavyo wanafunzi wengine wa kule wanaendaga na hivyo vitabu. Mtoto wa darasa la pili, la tatu, la tano unamwonea huruma, begi kubwa, kila kitu kipo mle. Haijalishi ataenda kukitumia au akitumie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si zaidi sasa sisi wanafunzi wa Kristo lazima tutembee na silaha zetu. Kwa hiyo naamini uko na daftari lako, uko na peni yako, uko na Biblia yako. Ni somo refu lakini nitamsihi Roho Mtakatifu anisaidie kwenda kwa speed. Ninachotaka tujifunze ni kwa habari ya nguvu iliyo katika ndoto ama maono ama katika wazo, lakini pia lengo la somo hili upate kujua namna ya vita itakayoinuka kinyume na hilo wazo ambalo Mungu ameliachilia, ama kinyume na hiyo ndoto ambayo Mungu ameiweka ndani yako, ama kinyume na hayo maono ambayo Bwana amekupa. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu katika wazo ambalo Bwana analidondosha ndani ya mtu, uwe na uhakika mpaka utimilifu wake ni swala la mchakato. Lakini pia uwe na uhakika ya kwamba lazima vita itainuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mchana wa leo nataka nikuonyeshe hayo maeneo mawili, nguvu ya hiyo ndoto au nguvu iliyomo ndani ya hilo wazo ama nguvu iliyomo ndani ya ndoto. Haleluya.
Amen.
Andika na mimi pale, wazo ni kitu gani? Wazo ni nini? Ndoto ni nini? Maono ni nini? Wazo ni kitu chenye sifa ya uhai, kinazunguka kutafuta ama kumtafuta mtu atakayeweza kukigeuza kuwa kitu halisi. Kina sifa ya uhai lakini bado si halisi. Kwa hiyo kinazunguka kumtafuta mtu ambaye au atakayeweza kukigeuza kile kitu kikawa kitu halisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini nasema kinatafuta mtu atakayeweza? Kuna swala la mtu lakini pia kuna swala la atakayeweza. Sio mtu yoyote. Yule atakayeweza kukigeuza ama kuligeuza lile wazo kikawa kitu halisi, ama kuyageuza yale maono katika roho yakawa kitu halisi. Kwa hiyo kuna swala la mtu atakayeweza. Why tunaangalia mtu atakayeweza? Kwa sababu wazo ama ndoto ama maono yana tabia moja, kwamba yanapoachiliwa ndani ya mtu fulani, yakakuta yule mtu ana hofu na wasiwasi, kile kitu kinaondoka, lile wazo linaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wazo ama ndoto halihitaji liingie kwa mtu mwenye wasiwasi. Maana yangu ni mtu mwenye kutokuamini. Haleluya.
Amen.
Ndio maana anasema linamtafuta mtu atakayeweza. Huyu mtu.
Halisi ni mtu ambaye hatakuwa kwenye hali ya wasiwasi. Kwa hiyo likikutana na mtu mwenye hali ya wasiwasi linaondoka. Halo?
Amen.
Linamtafuta mtu atakayeweza kuligeuza kutoka kwenye hali ya kitu kisicho halisi likaingia kwenye kitu halisi, lakini likimkuta yule mtu anakwepa kulipa gharama, linaondoka. Halo?
Amen.
Likamtafuta mtu X, yule mtu X akawa ni mtu ambaye ana moyo wa kukata tamaa, lile wazo linaondoka, haliwezi kutengenezeka kuwa kitu halisi. Kwa hiyo linamtafuta mtu atakayeweza kulitengeneza kutoka kwenye kitu ambacho bado hakijawa halisi, akaliingiza kwenye matendo likafanyika kitu halisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana hiyo, matokeo tulionayo leo yanatokana na utendaji kazi wa wazo la mtu fulani. Amen.
Amen.
Chochote unachokiona leo katika physical appearance yoyote ile kinaonekana ni kitu halisi, ni matokeo ya wazo kwenda kwa mtu fulani ambaye alikuwa hana wasiwasi, alikuwa hana woga, alikuwa sio kukata tamaa, alikuwa ni mtu ambaye alikubali kulipa gharama, akalifanyia kazi, likatupa haya matokeo tunayoyaona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hakuna matokeo yoyote utakayoona leo ambayo ni kitu kimetoka from nowhere. No. Kuna mtu alikubali kulipokea lile wazo, wazo likaingia kwenye ule moyo ambao hauko na mashaka. Wazo likakaa pale kwenye moyo ambao mtu anasema siko tayari kukata tamaa. Mtu ambaye anasema niko tayari kwa gharama yoyote kuhakikisha ile wazo linakuwa kitu halisi. Ndio haya matokeo tunayoona leo. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni ofisini, iwe ni kazini kwako, iwe ni nyumbani kwako, iwe kwenye familia yenu, chochote unachokiona kipo ni kwa sababu kuna mtu alikubali kulichukua wazo na kuliingiza kwenye utendaji akiwa na hizi sifa chache.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ziko hatua ambazo wazo linaweza kupitia, ama ziko hatua ambazo unatakiwa ujue kwamba wazo linatembea katika hizo kanuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia nataka nikukumbushe kabla sijaendelea, hakuna mtu ambaye hana ndoto, hana wazo, hana maono. Hivyo vitu vitatu nataka uvijumlishe kiwe kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayupo. Hatua ya kwanza, kila jambo huanza kama wazo. Nimetoka kuzungumza hapo. Kwa nini? Kwa sababu wazo ni mbegu. Huku mtaani unaweza kukutana na watu wengi ukawauliza unafanya nini? Sina kitu cha kufanya. Kwa nini? Sina mtaji. Anasahau kama wazo ndio mtaji. Wazo ndio mbegu. Ndoto ni mbegu ambayo kila mmoja Mungu alipomuumba aliachilia mbegu. Halo?
Amen.
Hii mbegu huwa na mwanzo mdogo ila mwishowe huzaa matunda. Ndio maana Mungu alipotuumba, ukisoma Mwanzo 1:26, 27 mpaka 28, akasema zaeni mkaongezeke. Kwa nini? Kwa sababu anajua kwa kila mtu alidondosha mbegu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona leo balbu kama hapa inawaka, lakini lilikuwa ni wazo la mtu. Na ninaamini hakutengeneza hapo akaweka ikawaka. Alifail almost zaidi ya mara kadhaa. Lakini haya ni matokeo ya mtu aliyokuwa na wazo, ambaye Mungu alidondosha hilo wazo ndani yake. Inawezekana alifeli zaidi ya mara 100, lakini ndio maana nikwambia wazo likienda kwa mtu ambaye ana roho ya kusitasita linaondoka. Linatafuta mtu ambaye atakubali kulilipia gharama, kuwa na moyo wa ushujaa na uhodari wa kutokukata tamaa, ili ile wazo, ile ndoto, yale maono yathibitike yawe kitu halisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kuna watu leo wanaona kuna maisha ya mtu fulani kama vile Amebarikiwa, yani kama ana neema, yani ni Mungu. Huyo mtu kuna mahali alikubali kuingia gharama ya wazo fulani, kulilipia gharama. Leo tuna enjoy kwenye WhatsApp, kwenye Facebook, kwenye Twitter, kwenye sijui nini, tunavitumia vinatumalizia hela zetu, lakini tupo kwa sababu ya wazo la mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ulimwengu unasubiri wazo lako ili uwe na muonekano tofauti. Ulimwengu unakusubiri, unalisubiri hilo wazo lako ili tuweke ulimwengu katika hali nyingine ya tofauti. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, nimetoka kusema hatua ya kwanza. Hatua ya pili, si kila wazo huzaa jambo. Kwa nini? Kwa sababu linatakiwa liwe limepitia zile hatua au limempata yule mtu ambaye hatakuwa na wasiwasi, hatakuwa na kukata tamaa, hatakuwa na kujihurumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadi nilikuwa napitia kitabu kimoja hivi nikaona watu wamefanya research kwamba kwa siku mtu anaweza kupata mawazo zaidi ya 6,000 in a single day. Mtu huyu, yaani kwa siku ukiamka asubuhi mpaka unalala jioni, siku yako imekamilika, kuna mawazo zaidi ya 6,000 yamezaliwa. Lakini si kila wazo linaweza kuzaa jambo. Microphone yangu bado haiko sawa. Si kila wazo huzaa jambo. Yapo mawazo ya muda mfupi, yapo mawazo ya muda mrefu. Iko mipango ya muda mfupi, iko mipango ya muda mrefu. Lakini kila wazo ambalo linadondoshwa ndani yako kama mbegu, sio yote yanazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la tatu, kwa nini hayazai matunda? Kwa sababu wazo likifanyiwa kazi huwa halisi. Kwa hiyo haya ambayo hayazai matunda ni kwa sababu yameanguka eneo ambalo hayajafanyiwa kazi. Kwa hiyo wazo likifanyiwa kazi huwa halisi. Yote yanayoonekana leo ni halisi, yalifanyiwa kazi, yaliingizwa kwenye utendaji. Kile kitabu nilichokuwa nakisoma, yule mtu aliandika, if you can dream it, then you can achieve it. Lakini sio wote wanao dream wana achieve. Hello? Kwa sababu waliishia ku dream, hakuna mchakato mwingine hapo katikati walikubali kuingia. Jambo la nne kuhusiana na wazo, wazo lina nguvu ya kuishi zaidi ya muwazaji. Ndoto ina uwezo wa kuishi zaidi ya miaka ya yule aliyoiota. Leo tupo hapa tunatembelea ndoto za watu ambao wengi walishafariki. Unapoisema ITV lilikuwa ni wazo la mtu. Unapoisema Coca-Cola bado inaishi, yule mtu haishi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulimwengu unaongozwa na watu ambao tayari walikwisha kufa, lakini idea zao, ndoto zao, maono yao yangali yanaishi. Kwa hiyo wazo ama maono yana uwezo wa kuishi kwa miaka mingi zaidi ya muotaji wa ndoto, zaidi ya mtu anayewaza, zaidi ya yule aliyopata yale maono. Halo?
Amen.
Sasa kama ndoto ama maono ama wazo lina uwezo wa kuishi kuliko muotaji, huo una uhakika kuna vita kubwa sana ambayo yule muotaji anakutana nayo. Ndio maana tunataka kwenye ile somo pia tuangalie namna gani tunaweza tukashinda vita ya watu wenye ndoto ama watu wenye wazo ama watu wenye maono. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema kwamba hakuna mtu ambaye hana ndoto. Hakuna mtu ambaye hana wazo ndani yake. Hakuna mtu ambaye hajapewa mtaji na Mungu wa kudondoshewa wazo kama mbegu. Kuna mtu atasema sasa mbona kama sielewi jamani? Mimi nina ndoto kweli? Vyanzo vya kupata wazo. Kwa natafakari. Vyanzo viko kama vitatu. Chanzo cha kwanza ni mtu mwenyewe binafsi. Wewe mwenyewe Ni sosi ya kuwa na wazo ama kuwa na ndoto. Zaburi 19 mstari wa 14. Zaburi 19 mstari wa 14 anasema Daudi huyu, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Kumbe mtu ana mawazo. Halo? Umeona kwamba source mojawapo ya wewe kupata wazo ni wewe mwenyewe. Ila hakuna kitu ambacho Watanzania ama I don't know, shule wa Tanzania kwa sababu Afrika sijafanya hiyo research, lakini wengi hatuna muda wa kukaa na kuwaza. Uongo kweli? Ha? Yaani asubuhi mpaka jioni tuko kwenye mishe. Hamna mtu muda anakaa akatulia akakaa akatafakari kama Biblia inavyosema, tafakarini vitandani mwenu. Ukapata muda ukasema no, saa 2 mpaka saa 3 saa 4 ni muda wangu wa kukaa na kutafakari. Ukafanya review, ukakaa ukatafakari ili wazo uweze kuwaza kwa habari ya maisha yako ya kesho na kesho kutwa, kwa habari ya kazi ya Mungu. Hakuna. Lakini mtu peke yake kama Zaburi anavyosema Daudi, mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda Efeso 3:20 ni mstari ambao tumeuzoea kwamba basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa. Haleluya.
Amen.
Tuyaombayo, lakini pia tufanyeje? Tuyawazayo. You are the source. Wewe ni sababu, wewe ni chanzo cha kupata wazo. Ukikaa ukatulia, Mungu anaachilia wazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ametupa ubongo wa kutafakari. Yaani sisi ndo tuna tofauti kabisa na wanyama. Mungu alitutofautisha kwa sababu hiyo. Uko na ubongo, wengine tumeenda na shule, umesoma, lakini haupati muda wa kukaa ukapata ukatafakari kwa habari ya kupata wazo linaloweza kukutoa hatua moja kukupeleka hatua nyingine. Lakini hiyo mbegu iko ndani yako. Ndio maana Mithali 23:7 anasema aonavyo mtu ndani yake ni wazo, ndivyo alivyo. Chanzo cha pili ni Mungu mwenyewe. Nehemia 7 mstari wa 5 anazungumza pale. Nehemia mlango wa 7 mstari wa 5 anasema, Mungu wangu akanitia moyoni mwangu kwamba alimpa wazo niwakusanye wakuu na mashehe na watu ili wahesabiwe kwa nasaba. Nikakiona kitabu cha vizazi vya hao waliokwea hapo kwanza, nikaona ya kwamba imeandikwa humo. Nehemia alikaa, Mungu akaweka wazo ya kwamba akawahesabu wale wakuu na mashehe. Anazungumza hapo na watu kwa zile nasaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu pia anaweza kudondosha wazo. Usifikiri kila wazo ambalo tunaliona leo source yake ni Mungu. Wakati mwingine hapana. Kama hakuwa mtu mwenyewe alipata utulivu wa kukaa na kutafakari, akajua ile mbegu ambayo ilikwisha kuingizwa toka kuumbwa kwa mwanadamu, akapata wazo, akalichukulia hatua. Lakini hata Mungu mwenyewe anaweza kudondosha wazo ndani ya mtu, anaweza kuweka maono ndani ya mtu, anaweza kuweka ndoto ndani ya mtu, kama ambavyo alimpa wazo Nehemia ya kwenda kuwakusanya wakuu na mashehe na watu wote ili wapate kuhesabiwa. Lakini pia Yeremia 29:11 ni mstari ambao tunaujua. Mungu mwenyewe anasema, mawazo ninayowawazia. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wetu pia ni sababu ama ni chanzo cha sisi kupata wazo, kupata ndoto, kupata maono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na jambo la tatu, Naweza nikachukulia kama mazingira. Mazingira yanaweza yakazaa jambo. Eneo fulani linaweza likakuzalia wazo. Changamoto fulani inaweza ikakuleta kwenye fursa. Kama utajifunza ama ile changamoto utaibadilisha ukaingia darasani kupitia ile changamoto, inaweza kukuzalia wazo, inaweza kuzalisha maono pale, inaweza kuzalisha ndoto pale. Ndio maana vitu vingi tunavyoviona leo, wengi wao wamepata hizo ideas kutoka kwenye mazingira, kutoka kwenye changamoto. Kuna mwingine anapitia changamoto fulani kwa sababu Mungu anataka wakati mwingine azalishe, uwe ni mtaji, azalishe fursa pale. Bwana Yesu asifiwe. Hospitali tunazoziona leo ni kwa sababu kuna mtu alikaa akaona kuna shida ya watu hapa, kunahitajika kituo cha afya. Kwa ile changamoto ama ule uhitaji wa lile eneo, mtu akapata wazo. Kwa hiyo mazingira yanaweza kukuzalishia wazo. Mazingira yanaweza kukuzalishia ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa kuna wakati mwingine kutoka mjini kuja hapa hakuna kakituo labda ambapo kuna shida ya usafiri, lakini aka katatizo kanaweza kakazaliwa ni fursa ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikaa akawaza changamoto ya namna ya kupata pesa akiwa mahali popote ama kutuma pesa, likawa ni wazo, ikawa ni ndoto. Leo tuna enjoy M-Pesa, Tigo Pesa, sio Airtel Money, unatoa benki, unairushia huku, unaituma. Alikaa mazingira yakamdondoshea hilo wazo, uhitaji ukampa ndoto, changamoto ya kitu fulani kikazalisha ndoto. Kwa hiyo tatizo ni fursa ya kupata wazo. Mimi nakumbuka nilisema naendelea kudeclare mpaka itakapotimia kwa habari ya kuona nyumba za kupangisha. Kwa nini? Kwa sababu nimepita kwenye uhitaji wa nyumba, nimepita kwenye kupanga mpaka Mungu akazalisha kitu ndani yangu, sema no, no, no. Yaani hapa natakiwa nitengeneze nyumba za kupangisha. Sasa tusikae kwenye ule uhitaji ama ile changamoto ambayo tunaipitia tukakaa katika upande mmoja wa kuona ile changamoto tu. Wakati mwingine hiyo changamoto Mungu anataka ikuzalishie wazo. Bwana Yesu asifiwe. Nikapita kwenye kipindi cha madeni ya mabenki, nikapita kwenye kipindi cha kukosa kitu cha kukuwa na collateral ya kuweza kukopa, mpaka baadhi ya vitu vyangu vikachukuliwa, baadhi ya viwanja vikachukuliwa, gari langu likachukuliwa. Wazo likadondoka, okay, unahitaji kuwa na kitu cha kuwasaidia watu wengine kama wewe wasipite kwenye mahali hapa.
Amen.
Leo tuna enjoy life vikoba, na tunajua itatupeleka kwenye benki, kwa sababu ninachojua ni kwamba kuna watu kama mimi wana struggle. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uhitaji, tatizo, mazingira fulani yanaweza kukuzalishia ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Lakini pia pamoja nilikuwa kwenye huduma mbalimbali, makanisa mbalimbali, lakini bado kuna kitu ambacho nilikuwa naona mbona kama makanisani humu kuna namna watu hatuyafurahii maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna mbona hatumwabudu Mungu katika roho na kweli? Mbona kuna namna? Bwana akadondosha wazo.
Amen.
Kwa utakapokuwa na huduma iwe ni mfumo huu, watu wasifungwe. Maana sasa hivi makanisa mengine yamekuwa ni dini, yanawamfungia mtu kwenye kiboksi hivi, yana sheria na taratibu na kikanuni ambayo ni bora tena hata mtu ambaye hajamjua Kristo. Akasema kanisa litakuwa ni la ushirika, alafu watamwabudu Mungu katika roho na kweli, alafu watu watayafurahia maisha, haitakuwa ni kifungo. Kama ambavyo watu huko nje mtu anamwambia nimeokoka, mtu anamwambia tumishi kijana hivi, mchungaji kijana hivi, inawezekana. Kwa nini? Kwa sababu ya taratibu za huduma ama makanisa mengine ambayo yanafanya tunakuwa kwenye kifungo. Mtu anaona kuingia kuokoka ni ndo kabisa, yani hapa hiki ni kifungo cha milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Katika hayo hayo mazingira, jamani, ukikubali kujifunza kwenye hayo mazingira na kutembea maeneo tofauti tofauti, yanakuzalishia vitu.
Amen.
Usikae tu Mkalama, usikae tu Makulu, usikae tu Dodoma. Mungu akikupa nafasi ya kutembea, tembea. Kwa sababu kupitia kutembea ama kupitia Kusafiri kuna vitu unajifunza na kuna ndoto zinazaliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nimetoka kusema kuna namna ya vita zinainuka. Kwa nini? Kwa sababu moja ya vita ambayo adui anapambana na watakatifu, especially watakatifu, ni kufunga fikra zao ili wasipate nafasi ya kuzalisha ndoto ama maono. Ndio maana Wakorinto wa pili, ya tusome pale. Vita tulionayo kubwa ni hiyo. Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vita yetu hasa sisi watakatifu, sisi wa Kristo, inaanzia katika fikra. Adui anafunga hiyo fikra. Huwezi kuwaza kitu cha kukutoa mahali kukupeleka mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Anakamata huo ufahamu. Kitu cha kwanza anakamata ufahamu. Kwa ndo maana kitu cha kwanza cha kushughulika nacho kwenye maisha yetu ni kuhakikisha ngome zinavunjika, fahamu za watu zinafunguliwa. Unapofunguliwa ufahamu ndipo unaweza kukaa ukaona, okay, hivi hapa sistahili kukaa katika mazingira haya, hivi kumbe maisha nilionayo si ya kwangu haya, hivi kumbe sitakiwi kuwa tu na hiki nyumba moja tu, hii natakiwa kuwa na nyumba mbili. Before wazi. Kwa nini? Kwa sababu adui amefunga ufahamu, huwezi kuelewa, huwezi kukaa ukatafakari, huwezi kukaa ukazalisha kitu ndani yako, kwa sababu adui anafunga fikra, na ndio vita kubwa ya watu wa Mungu. Wakati mwingine unakaa unatafakari, unawaza, unasema hivi huyu mtu ameshindwaje kuwaza hivi? Kumbe adui ameshughulika na ufahamu. Anaona lifestyle alionayo ni sawa, maisha alionayo anakaa anaona ni sawa. Kumbe kuna vita ya kuvunja ngome na fikra ambazo zimetekwa nyara na adui, ili aweze kukaa na kuanza kuona vitu vikizaliwa kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama hiyo vita ipo, ni lazima tujue namna ya kuishinda. Haleluya.
Amen.
Lengo ni kwamba tupate ushindi dhidi ya wazo au maono ama ndoto tulizonazo. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wana ndoto hapa?
Amen.
Hebu wanyoshe wenye ndoto kwanza. Amen. Okay. Wasio na ndoto wanyoshe pia. Hamna. Mungu ni mwema. Kama hamna, tuko kwenye hatua nzuri. Kwa sababu kuna mtu ambaye hana. Kwa nini? Kwa sababu hajapata muda wa kutulia, akajua, akapata wazo, hana Mungu ndani wa kumsemesha akamdondoshea wazo. Mazingira hayajamfundisha chochote, haoni uhitaji, yani yupo. Kulala na kuamka kwake ni sawa tu, kukikucha hivyo, yani hana kitu ndani yake. Lakini kama tumeshatoka huko tuna ndoto, basi zile vita ambazo zinainuka kutukwamisha tusifikie zile ndoto au lile wazo lisiwe halisi, leo tunaenda kuzishughulikia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tufungue kitabu cha Mwanzo. Msingi wa haya ambayo nimetoka kuyazungumza kama utangulizi iko hapo. Mwanzo 37. Mwanzo 37 nitaanza mstari wa 3. Anasema basi Israeli, yani Yakobo, akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, Wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Halo, vita ikaanza hapo ya Yusufu dhidi ya ile ndoto na yale maono na lile wazo ambalo Bwana alilidondosha ndani yake. Ikaanzia hapo. Hatua ya kwanza ya vita ya Yusufu ilikuwa ni kupendwa kwa namna ya tofauti ambako babake alipenda. Biblia inasema ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda sana kuliko watoto wengine wote ama ndugu zake wote, wakamchukia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii inaweza kutokea hata ofisini kwako, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kule kazini ukaona kuna mtu anapendwa kweli kuzidi wengine, vita inuka. Na hii si kana kwamba unakuwa kuna mahali umefika. As long as you have a dream, maadamu tu uko na ndoto, hivi vita vinainuka. Hata kama ndoto yako haijafika kuwa kitu halisi. Ndio maana utashangaa kwenye familia, kwenye jamii, kwenye kanisa, kwenye maofisi, watu wanainua vita na wewe ukijiangalia, jamani, mbona kwanza wao ndio wamefanikiwa kuliko hata mimi? Hii vita yote ni ya nini? Mbona mkurugenzi wangu ana vita kubwa hivi na mimi na yeye ndio bosi? Hii vita inatoka wapi? Mbona kakaangu ana mafanikio makubwa hivi lakini bado ana vita na mimi ambaye sina chochote bado? Kwa nini? Vita haiji kwa sababu tayari ndoto imeshakuwa halisi. Vita inakuja kwa sababu ya ukubwa wa ndoto iliyo ndani yako. Halo? Haleluya. Yusufu hapa kwanza alikuwa ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia ndo Yusufu na Benjamin ndo walizaliwa na yule mama Raheli. Kwa hiyo hao ndo wale watoto wadogo wadogo wa mwisho. Kitendo cha mtoto huyu kupendwa zaidi ya ndugu zake, tayari watu wakamchukia. Walikuwa wanamchukia nini na mtoto mdogo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua wangekuwa kwenye level sawa, ungeweza kusema okay, at least wako kwenye level moja, wote ni watu wazima ama wote ni age ile ile, lakini hawa ni wadogo. Lakini baba yao alipoanza kumpenda Yusufu na wakaona, wakaanza kumchukia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapoongea habari za Yusufu, natamani uende mbali uanze kuangalia maisha yako pia. Halo. Nataka kusema kiwango cha maono, ukubwa wa ndoto, ukubwa wa wazo, ukubwa wa maono ambayo Mungu ameweka ndani yako ndiyo kinachopelekea wingi wa maadui utakaokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uchache wa maadui ulionao inaonyesha pia na ndoto yako ni ndogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango cha maono, ukubwa wa ndoto, ukubwa wa wazo ambalo Mungu amekupa ndilo linaloibua maadui kuwa wengi. Na inawezekana hiyo ndoto ama hilo wazo bado hata halijawa halisi. Bwana Yesu asifiwe. Ila maadamu limedondoka katika eneo ambalo ni sahihi, kwa mtu sahihi, yule ambaye sio mkata tamaa, yule ambaye hanaga wasiwasi na Mungu wake, yule ambaye yuko tayari kulipa gharama, as long lile neno, lile wazo, yale maono yameanguka kwa mtu sahihi, no matter bado hayajawa halisi, vita yoyo mtu lazima iwe ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Niendelee na ule mstari mwingine wa 5. Yusufu akaota ndoto. Alafu hapo kumbuka vita imeanza hata ndoto hajaota. Kwa sababu hapo ameanza kuchukiwa kwa kupendwa tu na babake. Tatu ndo tano pale Yusufu ndo anaanza sasa kuota na ndoto sasa. Akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Halo. Wakati mwingine hata ndoto tumeona hapa, hata ndoto Yusufu alikuwa bado hana. Bado Bwana hajadondosha ile mbegu ya nini Yusufu anatakiwa kufanya. Lakini alipoanza kuota ile ndoto akawapasha nduguze habari, wakazidi. Biblia inasema wakazidi kumchukia.
Vita inaendelea kupamba moto. Haleluya. 6, akawaambia tafadhalini sikilizeni ndoto hii niliyoipata. Unajitutumua kwa ndugu zako, kwa marafiki. Jamani, nina hili wazo, yani linanitesa. Najisikia kumtumikia Mungu, najisikia kuanzisha biashara, nasikia yani nasikia. Halo. Unajaribu kutafuta na reference na kila namna na kila namna, unahangaika huku na huku kuhakikisha unawaambia ndugu zako, wazazi wako, jamii yako, marafiki, ofisini, jamani nina hiki. Tazama sisi tulikuwa tukifunga mikanda, anawapa ile ndoto shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia. Alafu sasa wanaoua ndoto yako wana tafsiri ya ndoto yako. Unajua tafsiri ya ile ndoto Yusufu alipewa na ndugu zake. Wale mashoga ambao unaweza kuwaambia ndoto yako. Tafsiri yani wanajua. Wanajua wapi mahali unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zake walitafsiri ile ndoto aliyoiota Yusufu, wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nani amesema? Mimi nimesema kile ambacho nimeota. Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Haleluya. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni nimeota ndoto nyingine, natazama jua na mwezi na nyota 11. Nyota 11 ni watoto ndugu zake. Kumbuka mzee Yakobo alikuwa na watoto 12 pamoja na Yusufu. Sasa kwa sababu ameota kwa habari ya ndugu zake, anasema jua ni baba yake, mwezi ni mama yake, na wale watoto 11 waliobaki. Halo? Zinaniinamia mimi ambaye ni nyota ya 12. Nyota 11 zinaniinamia pamoja na jua na mwezi. Halo? Sio kama kuna kitu tunaenda pamoja. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, babake naye akaelewa, najua tena nipo. Kule mwanzo miganda yao ilikuwa inamuinamia. Sasa hivi najua na mwezi vyote. Baba yake akaendelea pale. Tusome. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliota? Je, mimi na mama yako, jua na mwezi na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Halo. Wakati mwingine jamani, adui yako anaweza kuitafsiri ndoto yako kuliko unavyofikiri. Anaweza kujua wapi unaenda kuliko unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea. Ndugu zake wakamhusudu, that means walimchukia. Baada ya ile ndoto ya pili ndugu zake wakamchukia, lakini Biblia inaniambia bali baba yake akalihifadhi neno hilo. Baba yake akalitunza moyoni lile neno, akalihifadhi lile wazo, akayahifadhi yale maono. Haleluya! Vikao vya kujadili mawazo ama ndoto ama maono ya Yusufu, baba yake naye anamtuma Yusufu mdogo kwenda kuwaangalia ndugu zake namna gani wanaendana na wanafanya ile kazi ya kuchunga kule. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenyewe ndio huyo anakuja sasa. Kama ni shoga yako ndio umewaambia ndugu zangu, naambia Shostito ndio huyo anakuja. Hasemwi. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia muota ndoto huyo anakuja. Sasa tufanye nini? Wakapanga plani zao. Ruben kakake akasema hapana, kwa habari ya kumuua tu hapana, tusifanye hivyo. Huyu tu tumuuze. Wakaenda. Yuda akasema huyu tumdumbukize tu kwenye shimo huko jamani. Sasa watu wakapita hapa, labda akaenda huko kwingine huko akaondoka hapa. Kwa hiyo mipango yao ikakamilika. Wakati Yusufu anawafuata, wakamkamata, wakachukua vazi lake, wakamvua lile vazi, ile kanzu ambayo alishonewa tofauti na watoto wengine. Biblia inasema baba yake alimpenda akamshonea kanzu ndefu.
Wakatoa kwanza ile kanzu inayompa kiburi, wakamdumbukiza ndani ya shimo, wakaondoka zao. Hii kanzu sasa tunaenda kumwambiaje mzee Yakobo? Tunaenda kumwambiaje kwa habari ya kipenzi chake? Tumwambie tu tuitie kwenye damu hapa, tukamwambie ushahidi. Huyu mtu bwana, tumekuta vazi lake hapo tayari ameshashughulikiwa, ameshaliwa huko, wanyama wakali wameshamrarua, tumekutana tuna hii kanzu yenyewe na damu. Hila za waua ndoto. Haleluya! Hizo ni hila za waua wazo la mtu. Ukiendelea kusoma pale chini 32, naruka kwa ajili ya muda. Wakaenda nayo ile kanzu wakamletea baba yao, wakasema tumeona hii, basi utuambie kanzu kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio. Yaani wenyewe wakajifanya kubadilisha ile game waliokuwa wamejadili. Tumeikuta hii hata tujue, hebu tuambie ndio ile ulomshonea mwanao ni ya Yusufu ama sio wenyewe? Hali wanajua nini wamefanya. Bwana Yesu asifiwe. Akaitambua baba yake, akaitambua akasema ndio kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla, bila shaka Yusufu ameraruliwa. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanawe siku nyingi, akijua mwanaye alishakufa. Ashukuriwe Mungu kwamba mbeba maono hafi. Haleluya! Ashukuriwe Mungu kwamba mbeba ndoto hafi, ni mpaka ile ndoto inatimia. Haleluya! Utaendelea kusoma hiyo story hapo, ni ndefu kidogo, lakini kuna vitu ambavyo nataka nikupitishe uvifahamu, uelewe vita ya ndoto ya mtu, vita ya wazo ambalo Mungu analiachia ndani ya mtu, na namna ya kutoka au kushinda hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kuona mtu, nimetoka kusema pale mwanzo, amekuzidi kila kitu, lakini bado anakupiga vita. Kwa nini? Anachokitafuta hakutafuti wewe, anatafuta ile ndoto ambayo ina uwezo wa kuishi miaka mingi kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Akiua hiyo ndoto amekuua. Ndio maana nimesema vita tulionayo sio hii ya kwetu ya kawaida, ni vita ya ndoto. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameachilia kusudi. Yaani uwepo wako uko kwa sababu ya kusudi fulani ambalo Mungu amekuumbia ili ulitimize. Na hakuna dhambi katika dhambi ambazo makanisani tunazihubiri na kuwakemea watu wetu, tungekemea dhambi ya kutokulielewa kusudi la Mungu ndani ya mtu. Tukaachana na dhambi ya kumwambia mtu usiue, tukaachana na dhambi ya kumwambia mtu usizini, tukamwambia mtu ni lipi kusudi la Mungu kwenye maisha yake, kwa sababu hilo ndilo linaloweza kudetermine urefu wa maisha ya mtu ama ufupi wa maisha ya mtu. Kuishi kwako, maisha yako kuwa marefu yanategemeana na ndoto ambayo uko nayo, inategemeana na maono ambayo uko nayo. Ndio maana Apostle anapenda kusema maisha ya mtu asiye na ndoto ni kama maisha ya nzi. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuishi maisha marefu kwa ajili ya nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sitamani kuona mtu anasinzia, nitakurupa kule, nitakusimamisha hapa mpaka namaliza kwa ibada, ili usituchoshe, kwa sababu sisi tumeshachoka. Wengine tuna ndoto hazijatimia. Inawezekana na unayesinzia hata ndoto hujui kama unayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ndio vita ambayo tunapaswa kuipigana nayo kwa watu wetu, kwa watumishi wa Mungu, kwa washirika ambao Mungu anatupa, kwa wanafunzi ambao Mungu anatupa, kwa sababu wasipolijua kusudi, ndoto, maono, wazo la kimungu ndani yao, hawawezi kufanikiwa. Na kwa sababu hawawezi kufanikiwa, hawawezi kuwa na maisha marefu, wanakufa kabla ya wakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nimesema tambua kinachopigwa vita ni maono yako ya kesho, sio wewe. Kinachotafutwa ni maono, ni lile wazo ambalo uko nalo unalofanya ndugu zako wanashindwa kulala, ile ndoto ambayo inakufanya jamii yako wasikuelewe, Kanakozaliwa. Kuzaliwa kwa Yesu kukawaingiza watoto wengine wa lile rika kupoteza maisha. Kuna ndoto za watu wengine zinapelekea watu wengine kupoteza maisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kuzaliwa kwa Yesu, Herode aliona tayari ile nyota ikaashiria ya kwamba huyu ni mfalme, na kama amezaliwa mfalme ina maana anaenda kupindua ule ufalme wa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akaingia kwenye vita ya kuhakikisha uzao, watoto wale wadogo wa rika la yule aliyezaliwa kama mfalme wa Israeli wanaondoka, akitegemea atampata na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utasoma habari za Herode kwenye Mathayo 2 mstari wa 16 pale utaisoma hiyo na utaweza kuelewa kwamba wakati mwingine sio wewe, kwa sababu kuna watu wanakaa wanakaa wana hivi sasa mimi kwani vita yangu ni kubwa hivi jamani? Mtu mwenye sijui sina hiki, sina hiki, wanachonipigia vita ni nini sasa? Kula kwenye kwa shida, sina nyumba, sina nini. Ndoto ulionayo inawezekana hujaiona, lakini adui anaiona. Haleluya. Inawezekana tafsiri yake huna, lakini adui anajua tafsiri ya ndoto ambayo Mungu amekupa. Na hicho ndicho ambacho kinaandamwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana ukijua hivyo hautajilinganisha wewe na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hautajilinganisha. Hautaona kwamba kuna mahali nimechelewa. Wewe ona ile wazo ndani yako ambalo Mungu ameweka. Ona hicho. Ukifanikiwa kuona hicho ukajua namna ambavyo ni wazo kubwa, ni ndoto kubwa, hautaona kwamba nimechelewa uanze kujilinganisha na mtu mwingine au uanze kujikompea na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi hiyo haikunipa shida wakati nipo kwenye familia yetu. Vita, na Biblia inaposema adui wa mtu ni watu wa nyumbani mwake, si ndio? Wanawezekana sio ni wale ambao umezaliwa nao tumbo moja. Biblia inaposema ni watu wa nyumbani mwake, ni watu wanaokufahamu. Wanawezekana kuwa ni marafiki, ni kule ofisini, ni kule kanisani, wana taarifa zako. Wanawezekana wasiwe ni dada yako, kaka yako toka hilo eneo, usiwaze hivyo. Adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake, wale ambao wana taarifa juu ya ndoto alionayo, wale ambao wanajua ni nini ambacho amekibeba. Haleluya. Kwa hiyo vita ilikuwa ni kubwa baada ya kujua ni nini huyu mtu amebeba. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba wazo ama ndoto ambayo Mungu aliweka ndani yangu aliweka katika mtu ambaye alikuwa tayari kulipia gharama. Alikuwa tayari kutokata tamaa. Alikuwa hana tashwishi ya habari ya Mungu aliyemdondoshea hilo wazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukifahamu hivyo, ama unatakiwa ufahamu ya kwamba Mungu atawaleta Wamidiani kwa ajili ya kukuongezea mwendo, wa kukutoa kule kwenye shimo, kukupeleka mahali pa destiny yako. Haleluya. Ndugu zake Yusufu walipomwachilia kule kwenye shimo, hakukaa mle maisha yake yote. Walitokea Wamidiani, walitokea Washunami, wakamtoa katika lile shimo, wakampeleka kule ambako Yusufu alitakiwa awe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwenye shimo ama kwenye changamoto uliyoko nayo, uwe na uhakika Wamidiani wapo. Kama una ndoto, una wazo la kimungu, Wamidiani watatokea tu.
Amen.
Haleluya. Washunami nasema watatokea.
Amen.
Hautakaa kwenye hilo shimo kwa muda wote. Wapo Wamidiani watakaotokea ndani ya hilo shimo, wataona thamani ya huyu mtu, watamsogeza mahali anapotakiwa kwenda. Haleluya. Yaani ungekuwa unaamini hilo neno ungemshangilia Mungu. Ukajua kumbe Wamidiani wangu wapo tu watakaonitoa kwenye shimo. Ungempigia Bwana Yesu tu makofi. Haleluya. Ukiendelea kusoma habari ya Yusufu kule mbele, hata Wamidiani walipompeleka kule alipotakiwa kwenda mpaka akaingia kwenye nyumba ya Potifa, utaona kuna kitu kilitokea pale. Bado Yusufu, ile ndoto inaendelea kuwindwa. Ame-escape kule Linafuatiliwa. Mke wa Potifa akainua vitimbi vyake pale. Kilichokuwa kinawindwa sio mwili wa Yusufu, sio Yusufu, ni ndoto ya Yusufu. Kwa kuna mahali unaweza Wamidiani wakakufikisha, lakini bado ukakutana na vita pia pale. Lengo sio wewe bado. Lengo kinachotafutwa, kinachowindwa ni ile ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Ukasema nilikuwa sijaokoka, mambo yako yalikuwa yanaenda. Nimeokoka ndo kabisa. Yeye ndio naona giza. Bwana Yesu asifiwe. Hata alipofika kwenye ile nyumba ya Potifa, bado Potifa aliiona ndoto ya Yusufu. Kwa nini? Kwa sababu Yusufu alipewa kuwa mkuu wa kila kitu kwenye ile nyumba ya Potifa. Alipewa kuwa mwangalizi wa kila kitu, Biblia inaniambia. Isipokuwa hakupewa mamlaka juu ya mke wa Potifa. Hicho tu ndo alinyimwa. Na hicho tu ndo adui alikuwa anakitaka kukitumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndoto ya Yusufu bado ilikuwa kwenye mchakato wa kupigana vita. Na Biblia inaniambia kwamba hata alipoondoka pale akapelekwa gerezani kwa ile dhambi ambayo mke wa Potifa alipresent ya kwamba alitaka kumbaka kwa lugha ya leo, bado hata alipopelekwa gerezani, mwambie jirani yako, Mungu bado akamkumbuka, akamkumbusha mnyweshaji. Kulikuwa kuna mnyweshaji na mtu gani tena? Halo? Amsomi Biblia? Eh? Muokaji. Pigie Bwana Yesu makofi. Bado hata katika gereza ambalo ndoto yako imekufanya ukaliingia, bado muoshaji yupo. Mnyweshaji bado ataletwa tu kwenye lile gereza, kuhakikisha bado anaenda kuplay part yake, kuhakikisha ile ndoto lazima itimie. Haleluya. Yule muokaji wa mfalme na mnyweshaji wa mfalme, kuna kitu kilitokea kwenye nyumba ya mfalme, wakajikuta na wenyewe wamepelekwa gerezani. Hawakupelekwa kwa sababu yao, kwa sababu ndoto ya Yusufu bado ilikuwa inahitaji mtu wa kumtoa, kwa sababu gerezani sio mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo bado Mungu atamkumbusha mnyweshaji habari zako. Na nilichokipenda kizuri kwa Yusufu, hata alipokuwa yuko gerezani hakuacha kufanya kile anachotakiwa kufanya. Hakuacha kusimama mahali alipotakiwa kusimama. Bado akiwa gerezani anatumika kama mtumishi na anaendelea kutafsiri ndoto za wale watu. Umeota hivi, maana yake ni hivi na hivi. Wewe umeota hivi, na Mungu anasema 1 2 3. Wewe ni mangapi unapitia kama changamoto yako yamekufunga, kama uko kwenye gereza huwezi kumove, bado unaweza kufanya kazi ya Mungu. Ukakata off, ukashindwa kuiangalia yale, bado ukaendelea kusimama. Hii spirit nimekuja kuiona pia kwa Paulo alipokuwa gerezani. Paulo yupo gerezani na Sila bado anapiga kazi ya Mungu. Haleluya. Maana anajua hapa nipo kwenye mapito. Eneo la mapito sio eneo la kukaa. Ni kama linavyosemekana ni eneo la mapito. Kwa hiyo halikumzuia Yusufu kuendelea kuwasaidia watu kutafsiri ndoto zao hali akiwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine tunapaswa kutoka kwenye kukaa eneo la kujihurumia. Anza kuchukua hatua. Endelea kufanya kile unatakiwa kufanya, kwa sababu kadri unavyofanya kile unatakiwa kufanya kuliendea kusudi lako, ndivyo Mungu anavyokukutanisha na watu wa kukusemea, watu wa kukurecommend, watu wa kukusaidia. Asingefanya hayo akiwa gerezani kwa mnyweshaji, mnyweshaji asingekuja kumwambia mfalme kwa habari ya kuna mtu anayeweza kututafsiria hii ndoto. Ni kwa sababu alishakutana na Yusufu na Yusufu akafanya kwa nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapo wengine wanapita kwenye mapito sema, ah, bwana mwenyewe napita, mwenyewe sina hela, kila mtu apambane. My friend, hujui yule ambaye utajitoa ukafanya kwake, kesho atasema atakutana na nani, atamconnect. Mara nyingi.
Tumekaa kwenye vifungo kwa sababu unaangalia kile kifungo kwa chako, yani kwenye hicho hicho kifungo, kwenye gereza hilo hilo, bado unatakiwa ufanye kile unachotakiwa kukifanya. Kwa sababu ni kwa kufanya hivyo unaweza kuhudumia watu ambao kesho na kesho kutwa wanakutoa pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Tuangalie kanuni ama hatua za kuyafikia maono yetu sasa. Haleluya.
Amen.
Hebu piga makofi kwa Bwana, mshangilie Bwana, inua mkono wako juu nijue kama tuko pamoja. Najitahidi kwenda kwa haraka, tunaenda kumalizia kipengele cha mwisho. Zipo kanuni za kuyafikia maono ambayo Mungu ametupa, kuifikia ile ndoto ambayo Bwana ametupa. Kanuni ya kwanza, fanya ndoto yako iwe wazi. Habakuki 2:2-3 anasemaje? Iandike njozi yako. Habakuki 2:2-3. Anasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Haleluya. Iandike njozi yako iwe wazi. Hiyo ni kanuni ya wewe ya kwanza ya kuyafikia maono, ya kulifikia lile wazo. Liandike. Bwana Yesu asifiwe. Twende Luka, utanielewa. Kuiandika njozi yako kuwa wazi si kana kwamba kuwahadisia watu kama alivyofanya Yusufu. Sina maana hiyo. Kuiandika njozi yako iwe wazi sio kuisema sema, kwa sababu kupitia kuisema sema kabla haijatotolewa kwa kitu halisi utakatwa miguu. Bwana Yesu asifiwe. Kuifanya ndoto yako iwe wazi linamaanisha kwa habari ya Luka 14:28 anasema, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kuumalizia? Ni kukaa na kuseti plans, kuweka mipango. Hiyo ndio kuiandika njozi. Iandike, isomeke, weka mipango yako. Nina ndoto ya kuja kujenga kiwanda, labda kiwanda fulani, kuja kufungua kitu fulani. Andika, anza kuplan kwenye karatasi, anza kuweka mipango isomeke, itoke kukaa kichwani tu ambao hujui hata kile kwenda gharama gani, hujui, hujauliza watu kujua mashine ile ni kitu gani, yani bado yuko kwenye kitu ambacho bado. Kwa hiyo kitoe kwenye hilo eneo, anza kuliweka kwenye mipango. Kaa kama ambavyo Luka anazungumza 14:28. Hiyo ni hatua ya kwanza, ifanye iwe wazi sasa. Itoe akilini, ianze kuweka kwenye drafts. Bwana Yesu asifiwe. Set your plan. Hallelujah. Jambo la pili, tambua uwezo ulionao. Kama unataka lile wazo lako lifike mahali, ile ndoto ulionao ifike mahali, uko uwezo wa mtu ambao umefichika. Uwezo wa mtu jamani hauko wazi. Kila mtu yuko na uwezo, yuko na strength, lakini zimefichika. Lazima uzitambue. Una uwezo gani? Haya ni masuala ambayo ukienda kwenye interviews wanapenda kuuliza. Tuambie strength zako. Una uwezo gani? Na hata hapa nikisimamisha watu wawili waniambie bado utakosa majibu. Kuna watu wanajua uwezo wao? Kuna mtu anajua uwezo wake alionao? Halo? Mbona kama mjibu? Msijibu, mimi ndo nawasimamisha mniambie. Uwezo ulionao unaujua? Tutapataje kupona jamani? Kama hujakaa hata ukajitathmini, mimi na uwezo gani mimi? Eti mtumishi wa Mungu Neema, unajua uwezo ulionao? Haleluya.
Amen.
Lazima ujue uwezo ulionao, nguvu ulionayo, lazima ujue. Mimi ni mzuri kwenye eneo lipi?
Ukiniweka wapi hapo, mimi ni mzuri hapo. Sio mzuri wa umbo wala wa sura jamani. Your, sijui niseme hiyo nini, your ability. Una uwezo kwenye kitu gani? Hiyo ndo nguvu. Lazima ujue nguvu yako ni ipi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ndoto itakuwa halisi, hakuna wazo litakuwa halisi kama hujui tu hata nguvu ulionayo ni ipi. Haleluya. Kijana, nguvu yako ni ipi? Mwanamke, una uwezo katika nini? Strength yako wewe ni ipi? Nikikusimamisha hapa Neema na Rehema, unaweza kuniambia strength zenu ni zipi? Ukijiangalia wewe na Rehema, wewe unamzidi nini Rehema? Una uwezo katika kipi ambacho Rehema hana? Rehema akikaa na wewe anaweza mimi kwa Neema nimemzidi hiki, nina uwezo huu, nina uwezo huu kuliko Neema, kuliko Neema. Una nguvu ipi? Hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa uwe unavijadili, unajiwazia. Unatakiwa uvijue ili vikupe nguvu ya kuhakikisha ndoto yako inatimia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alijua. Ndio maana mke wa Potifa alipomfuata akaniambia, my friend, hapa unipati. Alijua uwezo aliokuwa nao na alikuwa hayuko tayari kuupoteza. Halo? Alikuwa hayuko tayari kuupoteza. Na usipojua uwezo ulionao ni rahisi kunyonywa. Hako ka uwezo wako hata mtu, kwa sababu hujijui. Sasa mwambie hata hufai, lakini unajua unafaa. Yaani unajua mimi ni mzuri kwenye uimbaji. Kwa hiyo kama hujijui kwenye uimbaji utakwambia ni hapo leo umeimba nje, yani wewe hamna kitu. Lakini hilo neno likikutana na ambaye najua, yani mimi najua kwamba hii ndio nguvu yangu, yani ndio uwezo ambao Mungu amenipa, haikutoi kwenye nafasi. Lakini ukiambiwa yani hapo leo hamna, yani hapo mtumishi kuimba wewe achana na, kama ambavyo kwenye nini hizo Bongo Star Search sijui vitu gani, unakutana na madam nani yule Salama, achana na Rita, kutana na kitu kizito cha Salama. Kama hujajua nguvu ulionayo, unaenda kuuza maharage sokoni. Ambia ni wewe, hivi umekosa kitu cha kufanya. Lakini wale ambao wanajua uwezo walionao, hata akiambiwa hivyo anashukuru, anaondoka. Kama mkoa wa Dodoma wamemaliza, kesho utamwona da. Anajua nguvu alionayo. Akikwama da, wakienda Mwanza utamkuta. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue nguvu ulionayo ili hata vita inapoinuka juu ya ile unaweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, lazima uwe na hamasa binafsi. Uwe na shauku binafsi. Na hii adui anawinda shauku ya mtu. Unakosa shauku kabisa, huwezi kuifikia ile ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na shauku binafsi. Sio mtu wa kuhimizwa himizwa kufanya. Sio mtu wa kusimamiwa simamiwa hapo kufanya. Iwe ni ofisini, iwe ni kwenye biashara, lazima uwe na shauku binafsi. Sio mpaka bosi apite akwambie nitapita hapo ndio unafungua duka. Sio mpaka bosi ujue kwamba bosi wangu anafikaga saa 2, wewe unamtime dakika 5 kabla ndio unaenda ofisini. Uwe na shauku binafsi ndio inaweza kuzalisha ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo lingine, jenga misuli ya imani juu ya maono ama wazo ulilonalo. Ijengee misuli wazo lako. Lijengee imani wazo lako. Kwa sababu ukijenga hiyo misuli ya imani itakupa kufocus. Hautakutana na watu wanaoenda Kibaigwa au unaenda Mwanza ukaenda tu. Utaambia ni yaani wewe uko unakwenda, mimi na safari hii ninajua kule Mungu ananipeleka. Utakuwa na focus. Bwana Yesu asifiwe. Wengi ambao hawana focus, ukiachilia mbali hawana imani, ila hawajatambua hata uwezo walionao. Hata ndoto hawajui kama hata wanayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ukijua au ukawa na misuli ya imani, ukawa na focus, itakusaidia kujitenga na watu wasio na ile imani ambayo unaiamini wewe. Kuna waua ndoto utajitenga nao tu. Haleluya. Utajitenga na watu wa mizaa mizaa tu. Hautakubali kukaa na mtu ambaye anakukatisha tamaa kila siku.
Kitu katika kutengeneza ili uwe bora, hao tunawataka. Lakini ule kuonyesha you are nothing, you are nothing, you are nothing, you are nothing. Huyu unajitenga naye kwa sababu anakuelekea ni kuua ile imani na ile focus ambayo uko nayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu, pointi ya 5, usiwe mtu wa kulaumu wengine, kwa sababu hao utakaoingia kuwalaumu ndio hao ambao Mungu amewatumia ili wakusogeze hapo ulipo. Yaani Yusufu hakukaa anawalaumu wale ndugu zake. Mimi sijasoma, nimesoma Biblia almost story nzima ya Yusufu. Sijaona mahali ambapo amekaa akasema hivi, hawa ndugu zangu jamani. Sijaona akiwazungumzia. Kwa sababu ni kwa Mungu kuwatumia wale wale ndugu zake kama mwiba, ndio hao Yusufu ameweza kupiga hatua. Usikae kulaumu watu. Kumbe mwingine kukusimanga simanga huko ndio anakufanya unasimama, unakuwa strong kwenye prayer. Ndio anakufanya unawajibika zaidi.
Amen.
Usikae kumlaumu, huwezi kujua anatumikaje hapo ili uchongwe uwe kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usikae kulaumu. Sio watu tu, hata viongozi wa serikali, hata serikali yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uwe mtu wa upendo, mwenye roho ya unyenyekevu na utii, ili uweze kufikia ndoto yako. Hivi vitu tunaviona ndio vitu ambavyo vilimpa Yusufu kuweza ndoto yake kuwa halisi. 6, kubali kuvumilia, kwa sababu wazo ama maono ama ndoto ni mchakato, sio kitu cha kulala na kuamka. It is a process. Ukisoma mpaka Yusufu yupo kule ameanza kutumikia ile nafasi ya kuwa waziri mkuu, ilishapita miaka mingi mno, mpaka wanakuja kuingia kwenye njaa, na Yusufu ana mamlaka yote juu ya ile nchi ya namna ya ugawaji wa vyakula, na ndugu zake wanatoka kwenda kutafuta chakula kwenye ile nchi aliyoko Yusufu. Ni kipindi kirefu, walishasahau. Yaani habari za Yusufu ndugu zake walishamsahau kabisa. Kwa hiyo kubali kuvumilia, kama ambavyo kuku anaatamia yale mayai pale mpaka yanayototoa. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya uvumilivu inaweza kutotolesha ndoto yako ama wazo lako, kwa sababu maono yamefungwa kwenye muda. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto ya mtu inafungwa kwenye muda, wazo la mtu linafungwa kwenye muda. Kwa hiyo unapotoka kabla ya muda, ndo tunakupata mayai visa. Bwana Yesu asifiwe. Mayai visa yanatokana na yule kuku ambaye hawezi kukaa akasubiri zile siku ni 21. Akakaa kwa kutulia kwa siku 21. Kwa kutokukosa uvumilivu tunakutana na mayai visa, au anaachilia vitu ambavyo havifai tena vinanuka. Ushakutana na yai visa wewe? Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tukubali kuvumilia ili tutotoe ndoto zetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namba 7, uwe mtu wa kiasi na kujizuia. Mithali 29:18. Biblia inasema pasipo maono, pasipo ndoto, pasipo mtu kuwa na wazo, hawezi kuacha kujizuia. Atapuyanga tu kila mahali, kila eneo. Atakakaa na kila design ya kila mtu tu. Atakula kila mahali anapoona chakula kipo, atakula tu. Bwana Yesu asifiwe. Ili tutotoe ndoto zetu, ili vita ya ndoto tulizo nazo na mawazo na maono tulionayo yaweze kustawi, yaweze kuwa kitu halisi, ni lazima tukubali kujizuia. Ni lazima tukubali kuwa na kiasi juu ya mambo fulani fulani. Haleluya. Haleluya. Ni lazima ukubali wakati mwingine kujitenga kwa muda. Nilimpenda mtumishi wa Mungu Barnaba hapa, nilishare naye mambo machache. Lazima ndoto wakati mwingine au maono yanakulazimu ujitenge mahali fulani hivi, Tafute ka utulivu fulani, uwe na kiasi cha mambo fulani fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ni lazima uwe mtu wa kiasi, uwe mtu wa kujizuia, ili ndoto na maono yako yale yaweze kutotolewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namba 8, lazima uwe connected kwa yule ambaye ndio mwenye maono yake, ndiye aliyeachilia ile mbegu, ambaye ni Roho Mtakatifu. Korinto wa kwanza, nitasoma hapo. Wakorinto wa kwanza mlango wa 2 ule mstari wa 10 pale chini. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Taendelea mpaka 16. Nachotamani kusema, hatuwezi kutotoa ndoto na mawazo ambayo ndio mbegu ya Mungu nje ya Mungu. Haviwezekani. Haviendi. Tutafika tumechoka. Tutakuianga. Haleluya. Ni lazima tuwe connected na yule ambaye ameachia hayo maono, ambaye ameruhusu hiyo mbegu, ambaye ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Namba 9. Fanya kila siku kile unatakiwa kufanya. Hiki nimekiongelea hata hapo juu. Piga hatua kila siku, chukua hatua moja kila siku ya kuyaendea maono yako. Chukua hatua moja kila siku ya kuliendea wazo lako ambalo ulikwisha kuliandika, linasomeka. Kila siku take a step, even a single step, kuendea ile ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unatakiwa ufanye hicho kitu continuously, usiache. Sio leo umefanya, kesho unakaa mwaka moja, wiki moja, miezi kadhaa, ukutana na neno kama hivi, unarudi tena kuliangalia, unafanya. Fanya continuously. Kila siku ongeza hatua moja tu kuendea, hatua moja tu kuendea, hatua moja tu kuliendea ile njozi, kuiendea ile ndoto. Chukua hatua moja kila siku, fanya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo tumeona kwa Yusufu, hakuna muda alikaa, hata alipokuwa gerezani akafanya, alipotoka akafanya. Mtume Paulo nikamsoma ile Matendo ya Mitume 16, alikuwa anafanya. Alipoingizwa gerezani akaendelea kufanya, akiwa ndani ya gereza akafanya, alipotoka akaendelea. Endelea kufanya, kuchukua hatua kila siku ya kuiendea ndoto yako, ya kuliendea wazo lako. Hauwezi ukataka kuwa mwimbaji wa kimataifa, unaimba mwezi wa kwanza unaonekana mpaka tena wa sita. Ukishika tamaa zenyewe zinaanza kukugomea. Koo kwanza lishakauka. Bwana Yesu asifiwe. Take a step kila siku, kidogo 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 kidogo. As long as hauachi kufanya kile unatakiwa kufanya kuiendea ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 10, uwe mtu wa kusamehe na kuachilia. Hii inaendana na pale chini nilisema ya kutokulaumu watu. Uwe mtu wa kusamehe. Jamani, kwenye moyo wa mtu anayejua kushikilia vitu, ambaye anakaa na uchungu, ambaye ni mtu wa huzuni huzuni, ndani yake hiyo ndoto haiwezi kuzaliwa. Hayo maono hayawezi kustawi. Hilo wazo haliwezi kuchipuka. Wazo linachipuka kwenye moyo ambao ni wa kusamehe, hauna makorokoro, hauna vitu vingi. Yusufu hakuna mahali niliona ameshikilia ndugu zake. Hata ambapo alienda kwa habari ya kwenda kununua vyakula wakati Njaa imetanda kwenye ile nchi. Bado Yusufu alipowatambua bado hakuwakasirikia. Ndio kwanza alikuwa anatamani wote waje. Akamwambia kuna mtu mwenyewe kwenu kwenye familia mmemwacha. Kweli si kweli? Yupo mdogo wetu mdogo nini ambaye ni mdogo wake Yusufu, wale waliozaliwa wawili Benjamin. Hasa huyu nendeni mumfuate na yeye aje. Bado hawajamtambua ni Yusufu ndugu yetu wala nini. Lakini alikwisha kuwatambua. Hakuwa amewabeba. Haleluya. Lakini aliwatendea vizuri zaidi ya vile ambavyo mpaka wao wakashangaa. Wameenda na mifuko yao ya kununua chakula na fedha yao, lakini wakajaziwa chakula na fedha yao ikarudishwa kwenye mifuko yao. Halo? Uwe mtu wa kusamehe, uwe mtu wa kuachilia, kwa sababu hao ndio sababu ya wewe kufika hapo. Ndugu zake Yusufu ndio sababu ya Yusufu kuwa pale. Wasingemtendea lile katika ulimwengu mwingine au namna nyingine, tunaona ni ubaya walifanya kwa ndugu yao, lakini katika ule ule ubaya ndio Mungu alimtokezea Yusufu. Halo, uwe mtu wa kusamehe na kuachilia. 11, jenga uaminifu. Jamani, uaminifu ni mtaji. Uaminifu ni mtaji. Yusufu alitembea kwenye uaminifu. Alipokuwa pale kwa Potifa alijenga uaminifu. Luka 16:10 mpaka 18 anasema ukiwa mwaminifu kwa yaliyo madogo, Mungu hatakuaminisha yaliyo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu leo wana vyeo vikubwa, si kwa sababu wana akili nyingi, ni kwa sababu ni waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Dunia tulionayo, kama ingekuwa kuna watu wana CV za uaminifu, yaani CV za uaminifu ni chache kuliko CV za ma PhD na manini. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na wazo lakini ni mwaminifu, yaani una mbegu ya wazo, huna pesa. Ndio maana nimesema tunapoangalia ustawi wa mtu ama kuifikia ndoto ama maono ya mtu, hatuangalii hela, tunachoangalia ni wazo limeenda kwa mtu sahihi, na huyu mtu ana mbegu nyingine ya uaminifu. Kuna watu wana pesa nyingi wamekosa watu waaminifu wa kufanya nao kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana pesa nyingi wamekosa watumishi wa Mungu waaminifu wa kutumika nao. Leo makanisani we are struggling kupata sijui vyombo, sijui kupata nini, lakini ni kwa sababu kama watumishi wa Mungu, kama viongozi, hatuko waaminifu. Mungu hawezi kuruhusu. Unabarikiwa kidogo tu, mtu anajitoa kidogo tu kwa ajili ya kazi ya Mungu, kusapoti kazi ya Mungu, mtumishi unabadilika kabisa. Haleluya! Uaminifu unaweza kumtoa mtu hatua moja, kumpeleka miles. Usiku umelala huna chochote, asubuhi tunasikia taarifa vyombo vya habari. Haleluya! Uaminifu. Hali ikiwa umejua ni nini wazo lako ambalo Mungu amekupa, uaminifu utavuta kila kitu kinachotakiwa kikujie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho ninalomaliza nalo ni kuwa na kimya, kuwa na ukimya, kuwa na usiri wakati wa kuatamia lile wazo ambalo Bwana amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mstari ambao tumeanza nao Biblia kwenye ile Mwanzo ule 37 mstari wa 3, ndoto ya Yusufu alipoanza kuisema kwa ndugu zake ndio ikaanzisha vita. Kuna mambo ili tuweze kuyafikia ofisini kwako, kwenye familia yenu, kwenye huduma, kwenye ndoa yako, kuna vitu inakulazimu ukae kimya. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kufikia ile ndoto itotolewe, kuna mambo yanakulazimu uwe kimya. Bwana Yesu asifiwe. Usije kusema sasa Yusufu angekuwa kimya ingekuwaje? Hiyo ni habari ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingine tunaviongea sana hapo havitokei. Adui hawezi kuiba kitu ambacho kiko ndani. Huo uwezo hana. Ila once tunaanza kutamka, anachukua.
Alafu sasa unatamkia wapi? Bora utamkie madhabahuni. Hata kama ni kwa mtumishi wa Mungu basi ambaye Mungu amemridhia. Sio kila mtumishi utamtamkia kitu chako chema akakipalilia. Mwingine ndo anakiua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hamjaona makanisa ambayo mtumishi wa Mungu akijua kuna kijana hapa mzuri kwenye kufundisha neno la Mungu ama ni mhubiri mzuri, huyo ndo apewi madhabahu kabisa. Sasa unataka hiyo ndoto hivi ikifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye kila eneo la maisha yetu, kama ndoto yako unataka istawi, lazima Roho Mtakatifu akusaidie wapi useme, wapi usiseme, wapi utamke, wapi usitamke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wamenielewa mchana wa leo. Nimejitahidi kwenda kwa haraka kwa ajili ya hili somo. Ni refu, ningetamani kukaa kwenye kila kipengele tusingemaliza. Haleluya. Kuna watu wameelewa kitu hapa. Hebu mshangilie Bwana Yesu, mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Mchana wa leo tutaenda kuomba. Ashukuriwe Mungu kwamba wote tuko na ndoto. Wote tuko na wazo. Lakini hata kwa yule ambaye anasema mimi hata sijui nina ndoto gani jamani. Sijui kama nina wazo mimi ndani yangu. As long as tuna Mungu ambaye naye ni source ya kuachilia hiyo mbegu, Mungu ataenda kuachilia mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajaweza kutambua ndoto ama maono ambayo Mungu ameweka ndani yao, hawajaweza kujua, kugundua lile wazo, kwa sababu wazo linatajirisha, ndoto inatajirisha, maono yanatajirisha. Unapokuwa na hicho kitu ndicho kina attract kila kitu unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Wazo litaleta watu, wazo litaleta fedha, wazo litaleta kila material ambao unafikiri hauna kuitimiza ile wazo. Kwanza lazima tuwe na mtaji wa wazo, tuwe na ndoto. Kwa ambaye hayuko na ndoto hajui, kila mtu anayo, lakini ile kufunuliwa, kujua nina hiki, kuna watu ambao bado hawajajua. Ni maombi yangu mchana wa leo, Mungu akadondoshe hilo wazo. Mungu Roho Mtakatifu akakupa utulivu wa kuweza kutambua ni mbegu ipi Mungu amekupa ili ikazae, ili ukaongezeke na kustawi. Lakini wapo watu ambao wako na ndoto na wanajua nini Mungu amewaitia. Wanajua ndani yao ni wazo lipi ambalo Bwana ameliweka kama mtaji. Lakini inawezekana wanakutana na vita kama aliyokutana nayo Yusufu. Wengine ninapoongea wapo kwenye magereza kama ambao Yusufu aliwekwa. Wengine wapo kwenye mashimo ambao ndugu zao wamewatupa humo, ambao rafiki zao wamewatupia humo, wakijua hatima zao zimeishia hapo. Hao watu nao tutaenda kuomba nao mchana wa leo, ili Wamidiani wakamuone, ili watu waliokusudiwa wa kumshika mkono akakutane nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwisho nitaomba na wagonjwa. Ziko roho ambazo adui anaziachilia kutupunguzia mwendo. Mojawapo ni roho ya magonjwa. Haleluya. Kama wewe mwenyewe unaumwa ama una mtu anaumwa, taomba kwa ajili yake. Tutasimama kwa niaba yake. Adui hana mamlaka ya kutupunguzia mwendo tunapoliendea kusudi la kimungu ama ndoto na maono ambayo tumeyajua na tumeamua kusimama kwa ajili ya hayo. Haleluya. Tusimame. Tamani tumwadhimishe Bwana kwa kifupi.